Ya shule 18 katika kaunti ya Baringo zimefungwa ghafla huku familia 2,000 zikihama makwao kutokana na mashambulizi.
Hayo yakijiri ni kwamba waziri wa elimu Ezekiel Machogu ameitaka jamii ya Kihindi nchini kuwekeza kwenye sekta ya elimu ili kuelimisha Wakenya kibiashara. Geoffrey Nyongesa anaarifu.
Kulingana na ripoti ya polisi, huenda shule zaidi zikafungwa na kutatiza shughuli za masomo Baringo, huku watu 16 wakiripotiwa kufariki kwa risasi ya majahili tangu Januari mwaka huu. Wenyeji wanaitaka serikali itume vikosi zaidi kuwakabili majahili.
Muda sio mrefu tutafanya operesheni kubwa kubwa kweli kweli ya kuwahamisha mpaka mahali wametoka, na tutawafuatilia, na this time we shall arrest them.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ameitaka jamii ya Kihindi nchini kuwekeza kwenye sekta ya elimu ili kuelimisha Wakenya kibiashara. Kulingana na Machogu, jamii hiyo imebobea kibiashara, huku akitaja kuwa nguzo muhimu ya ukuaji wa uchumi wa taifa kupitia shughuli mbalimbali za kibiashara. Waziri huyo alizungumza haya kwenye hafla ya kiutamaduni ya Holi iliyoadhimishwa hapa Nairobi.
We want to provide the best technicians in this country and beyond, in the region, because it is out of that that we can be able to industrialize.
Geoffrey Nyongesa, NTV.